Mushi, umetoka safarini ama ulikuwa hapa Dodoma, Dar, wapi?
Naam. Mimi nilikuwepo Kigoma.
Kigoma.
Eh.
Lakini mwalimu ambaye wako naye sasa hivi unaamini anaenda kuleta ushindani kwenye zile mechi nafasi tatu za juu?
Tukiacha kona kona, tukiacha makando makando, mimi na Singida hata kuchukua ubingwa.
Ulikuwa na hisia nyingi, ulikuwa na mvutano, tuweze kusema ulikuwa na mambo mengi.
Mimi naweza nikasema Mbeya City alistahili kuchukua ushindi jana. Ila pongezi ziende kwa Djigui Diarra.
Yes, ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kuendelea kwa siku ya jana. Michezo miwili ilipigwa, Singida Black Stars na Mashujaa, lakini Yanga na Mbeya City. Yapi yalitokea kwenye michezo hiyo? Nani alishinda na nani alipokea kichapo? Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yote hayo. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joakim Mushi atakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yote yale ambayo unahitaji kuyafahamu, na hii ni Sport Recap. Ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kuendelea kwa siku ya jana. Mechi mbili zilipigwa, Mbeya City pamoja na Yanga, lakini Mashujaa pamoja na Singida Black Stars. Matokeo yapi yalitokea? Ni kukaribisha mtazamaji wa FGA TV, na kama unavyomuona Joakim Mushi yuko hapa kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo unahitaji kuwafahamu. Je, alikuwa Dar es Salaam ama alikuwa Mbeya? Atatujuza. Mushi, umetoka safarini ama ulikuwa hapa Dodoma, Dar, wapi?
Naam. Mimi nilikuwepo Kigoma.
Kigoma.
Eh.
Sawa, yeye Mushi anakuambia alikuwa Kigoma, kwa maana hiyo alifuatilia mechi ya Singida pamoja na Mashujaa, lakini ya Yanga hukuiacha.
Sikuiacha kwa sababu wewe mwenyewe unajua, yani lazima tufuatilie kote kwa sababu kuna mtazamaji wetu anatamani kujua kote kote.
Kote. Kote kote.
Ya, kwa kote nilikuwa nafuatilia.
Sawa.
Yeah.
Tukianza na mechi ya mapema kabisa ambayo ilimkutanisha Mashujaa pamoja na Singida Black Stars, ambao tunajua ubora wa Singida lakini wa Mashujaa pia kwa msimu uliopita.
Yeah.
Singida amefanikiwa kuondoka na ushindi, lakini ukiangalia performance pia alionyesha, lakini sio kwamba Mashujaa alikaa nyuma, hapana, naye alionyesha alichokionyesha.
Yeah. Yeah.
Elvis Rupia anaweka kamba yake, goli lake la kwanza NBC, lakini mwendelezo mzuri kwa sababu ukiona alipoishia msimu uliopita ni kama ameanza tena.
Sure. Yeah. Yeah, Elvis Rupia kwanza naweza nikasema Mwalimu Gamondi amemwamini. Amurejea mchezo dhidi ya Rayon Sports wa shirikisho, unaona kabisa bado mwalimu ana imani naye.
Yeah.
Na Singida kiujumla, Kayugwa, kama nishai kukwambia, ni timu ambayo ni hatari. Yaani zisipotokea hizi kona kona, Singida ni moja ya vilabu ambavyo msimu huu vitaleta mapinduzi ndani ya NBC. Unaona the way wanavyocheza, unaona wachezaji wao jinsi wanavyojituma licha ya kuwa na hawa wakongwe lakini hawa vijana, unaona kabisa jinsi wanavyocheza ni watu ambao wanahitaji kitu. Wakina Kevin Kijili unaona amepata nafasi baada ya Andy Kofi kuumia kwenye shirikisho. Kwa hiyo Singida ni moja ya timu ambayo tunabidi tuiangalie kwa jicho lingine. Yep.
Unaamini Mushi kwamba Singida Black Stars kwa jinsi ambavyo imeonekana, lakini mwalimu ambaye wako naye sasa hivi unaamini anaenda kuleta ushindani kwenye zile mechi nafasi tatu za juu, kwa maana nafasi ya nne tuiache, kwa sababu msimu uliopita tumeona alipoishia nafasi ya nne. Kwa msimu huu unamuona nafasi tatu za juu ama kuchukua ubingwa?
Yaani Kayugwa, tukiacha kona kona, tukiacha makando makando, mimi na Singida hata kuchukua ubingwa, kwa maana wana kikosi kizuri, wana mwalimu mzuri, pia timu yao yani haina zile ambazo tunaona timu kama mara leo hii wachezaji sijui wamegoma, mara wachezaji hawajalipwa mishahara yao, lakini Singida unaona ni timu ambayo wachezaji wanapata kila kitu. Kwa hiyo mimi naona Singida zisipotokea kona kona wanaweza wakachukua hata ubingwa wa NBC.
Singida zisipotokea kona kona, sasa sijui ni kona gani za Nyang'olo, sijui kona anazomaanisha Mushi. Lakini tukiachana na Singida Black Stars pamoja na Mashujaa, tuangazie mchezo ambao ulikuwa na hisia nyingi, ulikuwa na mvutano, tuweze kusema ulikuwa na mambo mengi, wafuatiliaji pia walikuwa ni wengi.
Sure. Sure.
Yanga pamoja na Mbeya City, ambaye Mbeya City ana misimu kadhaa hajacheza ligi kuu tangu 2022 23.
Sure. 23. Yeah.
Ukiangalia amerudi NBC, ameanza kuonyesha ushindani.
Yeah.
Alichukua ushindi mbele ya Fountain Gate, umeona akaja kupoteza na Azam.
Yeah. Yeah.
Amekuja tena kumsumbua Yanga.
Yeah.
Tuanze kwa mchezo wa jana katika upande wa matokeo ya bila kufungana.
Yeah. Yeah.
Yalistahili kwa pande zote mbili ama kuna mmoja uliona anastahili zaidi kuchukua ushindi jana?
Mimi naweza nikasema Mbeya City alistahili kuchukua ushindi jana.
Ila pongezi ziende kwa Djigui Diarra. Kuna save ambazo alizifanya Kayugwa, unasema bila yeye jana Yanga walikuwa wanaaibika.
Yeah.
Lakini tukirejea kwenye mchezo unaona timu zote zilicheza vizuri, ila mashabiki wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mbeya City wana watu, sijui unaelewa Kayugwa, wana mtu kama Kakolanya ambaye ashakuwa ni golikipa wa national team, sijui unaelewa.
Yeah.
Wana Ibrahim Ame ambaye national team yenyewe yupo anaitwa, sijui unanielewa.
Yeah.
Wana mtu kama Yaya Mbegu, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaijua ligi, Vital Mayanga, sijui na Eliud Ambuki. Unaona kabisa ni watu ambao wanajua jinsi ya kucheza mechi kubwa, na Young African hawajai kupata matokeo mazuri ndani ya Sokoine.
Soko.
Mara ya mwisho ilikuwa ni 22, mara ya mwisho ilikuwa ni 23 ambayo Mbeya City alikuwa anashuka, na yenyewe ilikuwa ni sare ya 3-3. Kwa hiyo unaona kabisa uwanja wa Sokoine sio rafiki kwa Yanga, na matokeo ya jana licha ya watu kumlaumu sana Romain Folz, lakini mpira una matokeo matatu Kayugwa. Ukitaka kuangalia Yanga walifanya kila kitu, japokuwa hawajatengeneza nafasi nyingi, lakini kile ambacho walikipata wao wenyewe wanabidi washukuru.
Katika mahojiano baada ya mechi na kuisha, kocha wa Yanga alihojiwa, kikubwa alichosema kwamba hajawahi kuona uwanja mgumu tangu azaliwe kama uwanja wa Sokoine. Unakubaliana naye kwamba kikwazo kikubwa kwa siku ya jana kwa Yanga ni kiwanja ama mfumo wa kocha haujaingia kwa wachezaji moja kwa moja?
Kiwanja kinaweza kikawa ni sababu ya kwanza. Pili mimi naweza nikasema uchovu, kwa sababu Yanga wametoka juzi juzi tu kucheza na Wiliete kwenye klabu bingwa.
Klabu bingwa ya.
Umeona hawajapumzika, wamesafiri kwenda Mbeya. Mchezaji ni binadamu, anahitaji kupumzika, anahitaji recovery ili mwili wake urudi ili aweze kufanya kazi kwa ufasaha. Unaona baadhi ya wachezaji jana wa Yanga walikuwa kama wazito kwenye maamuzi, kwenye mikimbio.
Yeah.
Kwenye swala la uwanja Kayugwa, unajua hivi vilabu vyetu vikubwa viwanja ambavyo wanavitumia ni viwanja vya kisasa, na Romain Folz ndo mara yake ya kwanza kwenda mkoani, ama Yanga ndo mechi yao ya kwanza kwenda mkoani.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa hajui mazingira ya mikoani yanakuwa vipi. Ndio maana kuna wale wachezaji Kayugwa mpaka leo mimi sishangai kwa nini Simba wamebakisha Mzamiru, kwa sababu wanajua kuna aina ya viwanja huyu mchezaji sisi sijui unanielewa, kwa sababu ndo tumekulia kwenye mazingira.
Hata vihitaji zaidi. Yeah.
Ila mtu kama Mohamed Doumbia unampeleka leo hii Sokoine, yaani anakutana na mazingira magumu.
Ai.
Aliingia Lassine Kouma, lakini ulikuwa unaona yani anapata shida, yani hata kupiga pasi kufika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji na viwanja vyao. Kwa hiyo hili nalo Roman akiligundua, mimi naamini haitompa shida. Yep.
Hii haipingiki kwa kocha wa Yanga ambaye kwa siku ya jana kitu kikubwa alichoongelea kwamba ni uwanja ambao kwake ulikuwa ni mgeni, lakini siku zote tuseme uwanja tusiweke kama kisingizio kwa makocha wengi kuto kupata matokeo. Joakim Mushi.
Kayugwa, viwanja vya mkoani ni vibovu. Yaani
Viwanja tuishie hapo, viwanja vya mkoani havikizi hadhi ya wachezaji wa Simba na Yanga.
yeah, yani kwanza hivi viwanja tunajua ni viwanja vya CCM. Kwa hiyo matamasha mengi yanafanyika kwenye hivi viwanja.
Sawa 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 Mushi.
Yeah.
Si tunafika tamati ya Sports Recap na hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa. Mimi ni Neema Kayugwa. Joakim Mushi umemwona yuko hapa ambaye amekupa uchambuzi wote kiundani. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya FGA TV.